Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tawi lao likiwa hapo nyuma na linajieleza kabisa, daima mbele nyuma mwiko. Tawi la Yanga Chang'ombe, maduka mawili, umoja, amani na mshikamano, inawezekana. Mambo vipi kaka?
Safi kwema.
Shwari. Kwa majina ni nani?
Abedi Saidi.
Abedi Saidi, bila shaka wewe ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Timu vipi? Una furaha?
Nafurahi kwa jana kufurahi kwa na robo finali.
Unafurahi kumpiga TP Mazembe? Sawa sawa, umeionaje timu yako kwa ujumla kwenye kuanzia ile hatua ya awali ukafata makundi mpaka hivi sasa kuelekea robo fainali ya shirikisho barani Afrika?
Hadi sasa bwana nafurahi kwenye timu kucheza vizuri kwenda robo finali. Na ningeomba wafanye marekebisho namba 11 kule, bado watafuta namba 11 ambayo ilikuwa sahihi.
Namba 11 ambayo iko sahihi. Umeona mapungufu gani kule kwenye namba labda?
Mapungufu namba 11 kwamba hadi sasa hivi hatuna namba 11 ambayo alikuwa mwenye namba yake namba 11 ambayo anatumia mguu wa kushoto ambao lili kabisa.
Okay. Sawa sawa. Tunajua kwenye kikosi cha Yanga kuna wachezaji kadhaa ambao walikosekana kwenye hatua ya makundi. Tukimwongelea Bernard Morrison ni mtu ambaye amekosekana. Tunaona pia mchezaji kama Faisal kutokana na sakata lake imekosekana. Labda hawa wachezaji wangekuwepo kwenye hizi hatua, unadhani wangechagiza chochote kwenye ushindi wenu ambao mmeupata?
Yaani kwa sasa kwa mimi yani tuzungumzie Faisal, Bernard Morrison akiwezekana awe arudi sawa, hata namba 11 ataweza akaitumia vizuri. Ila Faisal sasa tusimzungumzie kwa sababu Faisal hadi sasa hata akirudi kwa wakati aliokuwepo hatofanya kitu chochote muda ambao hana mazoezi haya kwa sasa.
Kwa hiyo sasa hivi namba Faisal pale hamna, tasugua sana benchi.
Kwa sasa hivi Faisal kwanza muache aache kwanza kidogo, ila Bernard Morrison kama inawezekana arudi tu kwenye namba yake tena namba 11 anaweza akatusaidia kidogo.
Mechi ya jana umeona tofauti gani? Tunaona mechi ambayo iliyopita ulicheza na TP Mazembe kulikuwepo na Aucho. Aucho alihusika kwenye kikosi. Mechi ya jana Aucho hakuwepo, hakucheza kutokana labda na kadi. Djigui Diarra jana pia hakuwa kwenye lango. Lakini jana kwenye kikosi pia kuna baadhi ya wachezaji ambao walikosekana wengine. Kuna tofauti yoyote ambayo uliona kwenye performance ya mechi ya TP Mazembe ya jana na ile ambayo iliyopita walimfunga goli 3 pale Benjamin Mkapa?
Yaani kwa Diarra kilichopungua jana kwa kipa jana kwamba alidaka vizuri. Kilichopungua kwa yule kipa kusogea tu, kumove mbele, kupanga mashambulizi tu, labda pasi za mashambulizi. Ila kwa kipa kwa jukumu lake la kudaka kama kudaka alikuwa sahihi. Kwa
Kwa mipira ile ya kuanzisha mashambulizi ndio ilikosekana.
mashambulizi ndio yakosekana. Kwa Aucho kweli uwepo wake uwanjani inajulikana kwamba kama Yanga Aucho kama hayupo uwanjani inajulikana Aucho hayupo. Kwa hiyo Aucho utashukuru kwamba mechi itaifuata robo finali atakuwepo na mechi zinazofuata atakuwepo, basi atasaidia zaidi. Yaani kwa sasa hivi Yanga kwa viungo inatosha, ni watafute ili namba 11 na mtu ambaye kumsaidia namba 7 nani Bernard nani Morocco basi. Lakini zilizobaki hizo beki si kipa bado hapo vizuri kabisa.
Sasa umempiga Mazembe ndani. Mazembe anasemekana kwamba ni mzuri. Mazembe ambaye alikuwa na sifa ukifika pale Lubumbashi bwana utoki. Jana Yanga imeweza kuvunja hiyo rekodi. Unawaambiaje wapinzani wako Simba Sports Club ambao wamekuwa wakisema umecheza na Mazembe ambaye hana ubora, Mazembe ambaye sasa hivi hajielewi kabisa?
Ukiniambia Mazembe hajielewi, wewe sio mwana soka. Mazembe anajielewa, anapambana, bali kakutana na sisi tumejipanga zaidi yake basi. Yaani kuniambia Mazembe ba hana lolote, hiyo sio mchezo tena.
Wao wanataka kushusha ubora wa Young Africans.
Sasa Yanga ipo bora kuliko Mazembe, tumesajili vizuri, ndio maana hadi ya matokeo yapatikana hivi.
Sasa tumeona jana JSM DRC Congo, tukaona mpira ulivyoisha, engineer alipost kwenye ukurasa wa Instagram kwamba Kinzubi na Joshi, then akafanya kama joke amekosea vile. Watu wakawashapigia mstari kwamba kuna usajili kufanyika pale TP Mazembe. Unadhani kwenye kikosi cha Yanga akiongezeka Kinzubi, kuna kitu gani ambacho kitafanya nyie Yanga au kitachagiza Yanga kuimarika zaidi kwenye kikosi?
Yaani kile Kizubi akija Yanga kwa sababu atakuja kumsaidia Morocco. Kizazi Morocco ndo namba 7 na yule namba 7. Kwa maana itakuwa tunaongeza kitu ambaye anatoka mtu anaingia mtu. Kwa maana itakuwa ni ongezeko tu la mchezaji kwa vizuri basi. Kwenye timu na sisi tutakuwa tunajiamini kwa kutoka Morocco hata kama kiumia na kadi anaingia namba 7 anaje nani, kwa sababu namba 7 Ya Kisinda sasa hivi kwamba ni mtu ambaye hata kama ingewezekana wangemwacha tu.
Kwa nini?
Kisinda sasa hivi hana uwezo kabisa kucheza pale Yanga, basi tu.
Uliona jana alivyokuwa anakimbiza?
Ile kukimbiza mtu anakimbia mpira afu hadi nje, pasi buza mipira miwili hadi nje. Unasema kabisa nini sasa? Yaani Kisinda kwamba hata akitoka sawa tu amwache.
Lakini ndio mkongomani pekee ambaye wafunga TP Mazembe hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Lakini katoe kaingia tena matokeo yashapatikana. Kwa hiyo yule Kisinda kama hata kutoka patikana ndio Kizubi aje nafasi yake sahihi.
Kisinda out tu.
Kisinda aondoke. Ingewezekana kwa Yanga sasa mchezaji kigeni wa kwanza kumtoa ni Kisinda.
Unawaambiaje mashabiki wenzako wa Yanga ambao wanakutazama sasa hivi kuelekea robo finali, na kiujumla timu yako unaiona wapi sasa hivi kwenye shirikisho, labda malengo ambayo wewe unayaona kwa uchezaji wa timu yako na kikosi kilivyokamilika?
Mimi tulivyoingia robo nilikuwa naambia mashabiki wenzangu sisi tunaenda nusu. Sasa hivi tunaenda nusu. Mimi ninachokiomba kwa sababu tuombe tunapoanza tuende nusu na Mungu akijalia tukachukue kombe. Yaani tujaze uwanja tu hapa mechi inayofuata ya robo finali tupite na nusu na tuende nusu hivyo hivyo. Tupambane tuende tukalete kombe Mungu akiweza kwa inshallah Mungu atujalie.
Yaliyopita yote. Na hiyo ndio ilikuwa timu kubwa, wanazungumza timu nyingi nzuri nzuri nzuri, hatujawahi kufanya jambo kama hilo. Lakini tumefanya jambo kama hilo kwa tunakopita, na sisi tukiwa na jambo tunakuwa hatuna masiala hata siku moja. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo hatuna, ukiniambia tunaendaje kwenye nusu finali, tunawachukulia timu kama timu za kawaida tu. Si wenyewe watu wanatuchukulia wakubwa. Hivi sasa hivi wewe kama ungekuwa na simu au na Google ungeenda kuangalia katika zile nne ambazo zinazungumzwa hapa, Wydad wapi wapi, ukizungumzia wao nao vile vile roho inawadunda, wanasema bwana kuna huyu mdudu amempiga mtu goli 7, tunafanyaje? Maana yake kuna uwezekano ukaenda ukapigwa goli 7 pale afa akaja kuzuia suluhu kwa huku kwa kwetu sisi. Kwa sababu alipigwa goli 7 hapa kwa Mkapa, na sisi tunaanza kwa Mkapa. Na sisi tunavyotaka, na ule moto kwa mgeni ndio umeanza. Sio Oloya, ile bahati mbaya sio kwa Oloya, yule sio kama ajui yule. Oloya anajua katika mashindano yale. Kwani Oloya wewe unatokea wewe unajua yule kaenda double double 2017, 18, 19 yote anaingia kwenye season zote, anaingia kwenye klabu bingwa makundi, anaingia robo. Maana anaenda kupambana kwenye hiyo robo ambayo sisi tunajidai nayo huku. Umeelewa eh? Lakini anakuja anapasuka goli 7, sio mgeni katika yale mashindano. Maana yake ile mikakati maalum.
Sasa hapo kwa kumalizia, Mzaramo, japo kwa ufupi, tukichukua mechi ya mwisho ambayo amecheza na Raja Casablanca, kama tukifanya ni mechi ya majaribio au mechi ambayo inaonyesha taswira kuelekea robo finali, nini ambacho ungependa kikarekebishwe ili malengo ya kufika nusu finali na zaidi yawepo?
Kwanza mimi nimewashukuru sana wachezaji wa Simba, wamecheza vizuri. Angalau tumetokea injury pale, wamecheza vizuri na naweza kusema ni mazoezi tosha, mazoezi tough. Nafahamu eh? Ile tayari ushajenga taswira kwamba utavokuwa kwa watu kwanza, hususan ya hizi kaskazini kwa Waarabu, mashabiki wake wanakuwaje. Na sisi siku zote Simba tumekuwa watu wa kujifunza, tunakuliona zuri tunalichukua, hatuna matatizo kwenye hilo. Tumeona ushangiliaji wa wenzetu. Manake mwanzo tulikuwa tunasifiwa sisi kwenye ushangiliaji, lakini tume let down kwenye ushangiliaji. Tunashangilia tukio, kapigwa chenga, Chama kamwangusha mtu, ndio tunaruka. Unaona eh? Sasa hivi tumeona wale Waarabu mwanzo mwisho, na ile mechi ilikuwa haina hivyo, wale washapita na washatufunga hapa, lakini kwa sababu hawakuwa hapa support nini yao, wale walikuwa wanafanya mazoezi na wao ya kushangilia mwanzo mwisho. Kwa hiyo nimeiona timu umeshajifunza na kuna jambo wanalichukua. Alafu mimi sio mtaalamu sana wa kuwasemea watu. Mimi siwezi kuwa kwenye nini YouTube kama hivi nikamlaumu mtu au timu. Naliamini sana benchi la ufundi pamoja na viongozi wangu. Yale yote yaliyofanyika mule na mapungufu yaliyotokea wanayachukua na kuja kuyafanyia kazi, kwa sababu mpaka furaha naipata leo robo finali sijachangia lolote katika ufundi zaidi ya kusema kwamba wale ndio walikuwa wanafanya vitu wanaumiza vichwa. Kwa hiyo namkubali sana Robertinho, Pep Guardiola mnene, benchi la ufundi pamoja kwa ujumla, wale viongozi wangu wa timu, maana wale ndio wanaumiza kichwa, wafanyeje? Na viongozi wa matawi wa Dar es Salaam pamoja na Watanzania nzima na Simba yote, ili tufanye kama tulivyofanya kwa Oloya. Tufanye kama tulivyofanya kwa Oloya. Tufanye kama tulivyofanya kwa Oloya, wanajua.
Asante sana kwa maoni yako Mzaramo, nikushukuru.
Haina shida, haina shida. Karibu sana. Karibuni sana, nasema karibuni leo na karibuni tena. Hii mambo ya dabi dabi nyinyi mtakuwa mnakuja kawaida. Hii sisi tunaona mechi ya kawaida tu ya kupita, kwa sababu uwezo si tarehe 16. Hii kama kawaida na sisi tumefunga sasa hivi nasema kukazia swaumu.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga.
Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?